Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutatazama viwakilishi na wingi wake. Tazama, mimi na mimi tunapata sisi. Wewe na wewe ni nyinyi, na yeye na yeye ni wao. Tazama, mimi mfano ni mrefu, sisi ni warefu. Wewe ni mrefu, nyinyi ni warefu. Yeye ni mrefu, wao ni warefu. Tazama, mimi ni mrefu, umoja. Sisi ni warefu. Kwa hiyo, mrefu itabadilika na kuwa warefu. Tazama nambari ya pili. Hapa kuna picha. Na picha hii ni labda ni ya mvulana, na mvulana huyu anakaa chini. Mvulana huyu anasoma kitabu. Chunguza picha ya pili. Je, wewe unaona nini? Kwangu mimi, naona watoto watatu. Msichana mmoja na wavulana wawili. Watoto hawa wanasoma kitabu. Wanasoma kitabu kimoja. Hawa ni watu, wao ni wasomaji. Ukiwa unapenda kusoma vitabu, wewe ni msomaji. Na mkiwa wengi ni wasomaji. Tazama nambari ya 3 a. Soma sentensi hizi, nitawasomea kwa upesi. Mimi si mrefu, mimi si mfupi, wewe si mkubwa, wewe si mdogo, yeye si mnene na yeye si mwembamba. Tazama, mrefu, mfupi, mkubwa, mdogo, mnene, mwembamba. Hii ni katika hali ya ukanushi. Tazama B. Soma sentensi hizi. Sisi si warefu, sisi si wafupi. Nyinyi si wembamba, nyinyi si wanene. Wao si wakubwa, wao si wadogo. Tazama, mrefu inageuka na kuwa warefu. Warefu, wafupi, wembamba, wanene, wakubwa, wadogo. Hii ni hali katika wingi. Katika ukanushi, ni inabadilika na kuwa si. Ndio maana tuna si. Sisi si warefu. Mimi si mrefu, wingi sisi si warefu. Mimi si mfupi, wingi sisi si wafupi. Sasa tazama zoezi. Natumai kuwa mmepata uelewa wa somo hili la leo. Linganisha umoja na wingi wa maneno haya. Tazama cha. Mimi wingi itakuwa nini? Wewe wingi itakuwa nini? Yeye pia mkubwa, mdogo, mwembamba, mnene na mfupi. Tumia penseli yako kulinganisha upande wa A na upande wa B katika jedwali ya cha. Unaweza kusimamisha video ili kumalizia zoezi ama nikupe muda kidogo umalizie zoezi hili. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.